Miziki ya watu kwa kupandisha miziki kusema eti miziki ya kimataifa. Hakuna mziki wa kimataifa. Mziki wowote mzuri unaweza ukaupeleka na ukawa wa kimataifa. Hii Bongo Flava we unaidharau sasa hivi, unaitaka mapiano. Bongo Flava kama hao vijana wakisema DJs, presenters waseme waweke akili zao kwenye Bongo Flava, Bongo Flava unakuwa mziki wa kimataifa.
Lakini tunazungumzia collab.
Ukisema kolabo, unavyosema ulichokiongea mwanzo, umezungumzia ameimba hii EP starter kwenye Bongo Flava, sio kwenda kimataifa kwa sababu hajaimba mapiano.
Dully mwenyewe anatambulisha kwenye utambulisho wa EP yake kwamba amecollaborate
Ngoja nikwambie dada.
Ngojeni, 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 hakuna majibizano hapa. Naomba ulize swali lako upate jibu. Wewe unauliza kama atakolabo na wanamuziki kutoka nje ya nchi, ndio swali hilo la msingi.
yeah, kimataifa. Yeah.
Wacha sasa nilipolish vizuri. Swali lako kiukweli, unajua ndo waloshikilia Bongo Flava wametoka nayo mbali, sisi tumetokea vijiti tu. Kwa hiyo ni lazima, yani hapa ilibidi tu nimshike mkono, nilikuwa nataka kunyanyuka.
Kabishana naye.
So kakangu Dully
Na ana pambano la ndondi linakuja.
ametetea hiyo hoja kwa sababu ni kweli kwa point aliyosema Dully Sykes iko very right kabisa. Kwa sababu sio hatukufika Bongo Flava kimataifa. Tulishafika kimataifa. Umeelewa? Lakini kila mziki una wakati wake. Umeelewa? Leo uniambie Two Face Idibia ilikuwa inapigwa nini? Aliimba tu hii African Queen. Alijimbiaga tu kwa kwao, waimbie watu wake, lakini imevuka na tukamleta. Hata mimi nyimbo yangu Waje ilishavuka huko kote, huko imeenda huko. Kwa Sumu pia imeshakwenda kote duniani kote. Cinderella ilishasikika kote huko duniani, zote zimeenda kimataifa, lakini ni Bongo Flava. Si unanielewa? Aje nimeshapeleka na Mrembo kote nilikwenda kufanya show, zilishavuka. Hiyo ndio point alikuwa anaipolish Dully kwamba Bongo Flava zilishavuka kimataifa, sema kunahitaji muendelezo na uboreshaji wa muziki una quality. Tunachofeli nakwambia sasa leo, tunachofeli ni quality ya muziki tu. Umeelewa? Miziki mingi, producers wengi wa Tanzania walikuwa bado hawajakuwa updated, hawajabadilisha sound na nini, umeelewa? Ndio maana nyimbo zote zikaonekana ziko local, zinasikika hapa tu, kwa sababu sasa hivi hizi platforms zinazouza muziki pia zinataka quality ya muziki ndio waweze kuweka dukani na wakaupromote wao wenyewe vizuri. Hauwezi kuvuka muziki kama hauna quality. Muziki ufunguke, usikike kama unavyosikika muziki ya wazungu. Umeelewa? Iko katika mastering nzuri, kila kitu kiko perfect. Muziki wowote unavuka international ukiwa umetendewa haki.